Naamini Simba wanapaswa kujiandaa kucheza na Pacome, wanapaswa kujiandaa kucheza na wachezaji wote wa Young Africans. Mwajiriwa wa Yanga ni Pacome. Ally Kamwe akawa anazungumzia hivyo, lakini pia inawezekana ni dhiaka. Shwari.
Shwari.
Alhamdulillah.
Mpaka Mbona jezi nyekundu?
Good kabisa. Jezi ya Misri sio
Ila ni nyekundu.
Ya, nyekundu alafu na nyeusi. Hiyo hujasema ya.
Kwa asilimia kubwa nyekundu.
Yeah.
Fanana na ya Simba.
Hapana, tofauti kabisa. Otherwise kama unaugua macho kidogo kidogo.
Eh, kweli.
Na wewe umevaa kofia nyekundu lakini.
Eh?
Eh.
Una uhakika?
Umevaa kofia nyekundu au huyo?
Bwana sawa.
Alafu pia ile logo yenu nyekundu pia. Yeah.
Ah, hii sasa titi potati.
Kwa hiyo safi. Na hii nyekundu, na hii nyekundu.
Hazihusiani na mechi ya kesho.
Mbona kwangu zilikuwa rahisi kuziona?
Hii jezi lakini.
Ni ya Misri kaka.
Bana, ni shida. Tuzungumzie mechi ya kesho. Yanga dhidi ya Simba. Mechi hii ya dabi inaenda kuchezwa Zanzibar. Ilikuwa na mambo mengi, michezo mingi, michezo ya Kondoa Joni tuji, hatimaye wameenda, si ndio? Ni mechi ya namna gani? Mara sita mfululizo Yanga anashinda mbele ya Simba. Unyonge huu unaendelea kwa Simba.
Nafikiri hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya mechi kuwa ngumu, lakini pia inafanya mechi kuwa ya kuwekewa matarajio makubwa kwa upande wa Young Africans, the same pia kwa Simba. Though nafikiri ukizungumzia mahitaji ya mchezo, Simba anakuwa na mahitaji zaidi kwa sababu kama anapoteza mchezo huu manake gap lile linakwenda kwa alama 7 mpaka 8, sivyo? Lakini kwa Young Africans hata yani yeye kama anakwenda kushinda mchezo huu inamwongezea nguvu zaidi ya kuendelea kuweka salama mbio zake za ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina mahitaji makubwa, lakini zaidi na inamhitaji zaidi Simba kwenye level ya mpira, lakini kwa maana ya ari na uwezo wa kupata matokeo, history, record vingi sana vinaonekana kwa upande wa Young Africans, ambavyo ndivyo ambavyo vinaweza vikawa vina sometimes vinawapa confidence kubwa, hata kama wasingekuwa kwenye performance yao ya kawaida, lakini kitendo cha wao kwenda kwenye mchezo huu wakiwa tayari wameshatangulia mbele hatua kadhaa za kupata ushindi kwenye michezo ya hivi karibuni, vinaweza vikawa vinafanya mchezo huu ukawa kuna namna una nafuu sana kimbinu, lakini pia kimahitaji.
Bana sawa, kuangalia eneo la technical bench kwa pande zote mbili. Yanga wana kocha mpya na dabi. Lakini Simba pia wana kocha mpya na dabi, kwa maana Steve Barker pamoja na Pedro Goncalves. Kwa upande wa technical zaidi wa pande zote mbili, unaona ni mechi ya namna gani kwa aina ya makocha wa pande zote mbili, wa Yanga na Simba?
Kwanza kwenye level ya kuelewa dabi, nafikiri walimu wote wawili kama ulivyosema ni wageni, lakini wanapata faida ya kuwa na viongozi ambao wanazijua hizi dabi. Kwa Young Africans kila mtu anayejua dabi kasoro wachezaji Buba Jammeh, nafikiri Damaro Mohamed, pamoja na labda utamwongeza Depu ambaye hajawahi kucheza dabi, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wameshacheza dabi na wengine wamecheza dhidi ya Simba wakiwa kwenye timu nyingine, kina Damaro wameshacheza dhidi ya Simba. Labda utamzungumzia mchezaji kama Hussein Masalanga ameshacheza dhidi ya Simba kwa muda mrefu. Hata ukimzungumzia Emmanuel Mamengo amecheza na Simba akiwa Tabora pale. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinaweza vikawa vinafanya tuwe na vitu vingi vya kuvifikiria kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Young Africans advantage waliokuwa nayo, viongozi wale wale ambao wamekuwa wakiongoza timu yao kushinda dabi mara 6 wote wapo. Kwa hiyo kwenye technical side walimu kuandaa mbinu zao zikialign na maandalizi ya uongozi, kwa maana ya namna gani wanavyo pressurize kwa wachezaji mechi iende kwenye matarajio yao, namna gani wanavyoweza kufikisha information ya taarifa sahihi za dabi, kwamba wewe una information sahihi kuhusiana na dabi, unajua mahitaji ya dabi, unajua maisha Baada ya dabi ya Kariakoo, nini ambacho kitakuwa kinafuata? Ukiwa na kundi kubwa linalofahamu namna hiyo, nafikiri linaweza likawa linatengeneza tension nzuri kwa wachezaji wenyewe, lakini pia kwa kila mtu kuhakikisha walau wanakuja kujaribu kuleta sura ya tofauti kwenye michezo yao. Kwa hiyo ukija kwenye mahitaji ya kuanzia kwenye management, game management, Simba ambao wamekuwa wakipoteza dabi nyingi za hivi karibuni wote wapo. Yanga ambao wamekuwa wakishinda dabi zote za hivi karibuni wote wapo. Imebaki kazi kwa walimu sasa kuandaa mbinu zao, mwalimu Pedro Gonçalves pamoja na Steven Barker. Nikifikiri pia mwalimu Steven Barker anayo option ambayo anatakiwa kuiadjust sasa hivi ya kwenda na zaidi ya kiungo mmoja mkabaji, kwa sababu nimekuwa nikiona changamoto kwa Simba. Wanashinda michezo yao kwa siku za hivi karibuni na wameimarika sana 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 Simba Sports, lakini mwalimu kwenda na kiungo mmoja wa chini, kuna wakati ambayo inaweza ikawa inaleta usumbufu kiuchezaji, hasa pale wanapopoteza mpira. Kama umefuatilia vizuri, Simba mpira ukipotea huku juu, possibility kubwa ya kwenda mpira kufa ni either goalkeeper ama beki wa kati. Hii si ishara nzuri sana, hasa kwa timu ambayo inahitaji kupata matokeo dhidi ya timu kama Yanga ambao wana watu wengi wanaopenda kushambulia. Na hii inachagizwa zaidi na staili ya uchezaji kwamba mwalimu ana wachezaji karibu watano kwenye eneo la mbele ambao wote wanashambulia wote, Oura Anicet, Clatous Chama, Ino Luemba, si ndio? Alafu kuna Libasse Gueye na Selemani Mwalimu, watano wote wanakwenda kwa attack. Nyuma yao anakuwepo Yusuf Kagoma kama kiungo mmoja mkabaji. Sasa wote hao watano wakienda kushambulia, kinachotokea Yusuf Kagoma anakuwa isolated, anakuwa mmoja. Shomari Kapombe anasogea juu kwenda kushambulia, Kibabage anasogea juu kwenda kushambulia. Maanake kuna wakati Simba wanajikuta wanashambulia watu saba, wanaozuia ni hao watatu. Yusuf Kagoma akipata hamu ya kwenda na mpira watabaki wawili. Imagine tu wanabaki hao hao watatu. Yusuf Kagoma kuna mambo mawili atakayofanya, ni either achelewe matukio ama ajikuta na achwa haya na hayo matukio, acheze unnecessary fouls. Ukicheza unnecessary fouls unampa sababu nyingi mwamuzi kukuadhibu, si ndio? Lakini pia hata kama hutacheza fouls utatengeneza mazingira magumu kwa defenders wako, kwa sababu hakuna hata siku moja central defenders waone fullbacks zimeoverlap alafu wao wabaki wamebanana hapo. Lazima watasplit, watatawanyika kutoka kwa kila mmoja. Wewe Rushine utaenda kumsaidia Kibabage ule upande aliotoka, Ismail Ture utaenda upande aliotoka Kapombe, katikati atabaki Yusuf Kagoma. Hii timu opponent kama inakuja na wachezaji watatu tu kwenye counter attacks, mnakuwa 3 against 3, si ndio? Watatu dhidi ya watatu. Hasara yake ya watatu dhidi ya watatu, anayeshambulia anakuwa na utulivu kuliko anayeokoa. Unayeokoa kwanza unakuwa na kihoro cha uzuia mtu na mpira, lakini pili unakuwa na papara kwa sababu unataka kuharakisha hilo tendo ili wasije wakamfikia goalkeeper. Kitendo cha kujaribu kufanya quick reaction ndio hapo unapotengeneza possibility ya kukosea. Sasa kwenye kukosea kwako, ukikosea mpira ukalala chini, mtu akapita, maana yake umebakisha 2 against 3. Wanaoshambulia wanakuwa wengi kuliko wanaozuia. Ukikosea mtu una possibility ya kujikuta kwenye eneo la mwisho ukasababisha straight red card kwa kufanya dogso, si ndio? Lakini pia ukikosea mpira na mtu kuna possibility ukatoa mwanya wa kwenda kufungwa bao rahisi. Kwa hiyo nikidhani mwalimu anapaswa kwenda na kiungo mwingine ambaye hana tamaa sana ya kusogea mbele kila wakati. Kiungo ambaye anaweza kaamrisha tu mpira kutokea pale alipo, akaicommand timu ikacheza vile inavyotakiwa kucheza, ilikuwa ina backup plan nzuri, kwa sababu kama mmenotice kitu, Yanga ni wazuri sana kwenye counter attacks. Sasa ukikutana na timu inayocheza kwenye transition, yes, lazima uwe na wachezaji wengi wazuri kuamua, lakini pia Yanga wana wapigaji wengi wazuri wa pasi za maamuzi ama za kugeuza mpira.
Speed bana.
Okay, tumenasa mpira kwenye eneo letu, tunafanyaje haraka haraka ili twende tufike golini?
Ukiwa na Prince Dube labda upande wa kushoto ama Pacome Zouzoua, alafu ukawa na Depu, ukawa na Allan Okello upande wa kulia ama Buba Jammeh au Mwamengo, yoyote atakayecheza, bado wanaweza katupia na mipira mirefu na wakaweza kuamua kilicho bora. Kwa hiyo nadhani Simba wakilifanyia kazi hilo wataanza kutengeneza mpango kazi mzuri wa kupata matokeo.
Bana, sawa, tuitazame squad sasa ya eneo la mbele ile wa eneo la ushambuliaji kwa Simba Sports Club. Yuko pale Suleiman Mwalimu. Nafikiri Jonathan Soka, kile ambacho nasikia kinaendelea, nafikiri amesimamishwa kwa muda, hataikosa hii dabi. Kuwepo kwa Suleiman Mwalimu peke yake juu kama mshambuliaji, hii inawezekana ikawa ni mushkeli kwa Simba kuelekea hii mchezo wa dabi.
Nafikiri wanaye Baraka Mwangosi pia, mchezaji ambaye hajapata game time kubwa sana,
Haya, Mwangosi pia na experience yake sio nzuri.
sio kubwa sana, sijui mwalimu atafikiria nini, lakini hiyo imekuwa ni changamoto ya Simba all the season. Hata huyo Soa alivyokuwa mzima bado alikuwa hapati nafasi kubwa ya kucheza, si ndio? Kwa hiyo sioni kama ni sababu, lakini walimu wa kisasa wanaweza kacheza bila striker na wakashinda vile vile. Tumeona Arsenal msimu huu wakicheza mechi nyingi tu bila striker na wanashinda. Tumeshawahi kuona Manchester City akifunga karibu magoli 100 akicheza na false number 9. Barca ile MSN cheza mechi nyingi sana wanafunga kila siku, lakini hawakuwa na perfect number 9 mpaka walivyomconvert Luis Suarez, si ndio? Kwa hiyo it's very possible wakaweza kushinda magoli mengi, lakini inahitaji pia uwe na striker kweli, yaani uwe na wachezaji kweli ukiwa na false number 9. Lakini kwa Simba kwa rate yao ya ufungaji nafikiri watatamani zaidi mechi itokee pembeni kwa kina Libasse Gueye, Oura Anicet, Shomari Kapombe na Clatous Chama pia ikimsaidia Kibabage, inaweza ikawasaidia na ikaweza kuleta utofauti.
Bana sawa. Nataka tumwangalie kipa wa Simba Kasari. Ameonekana kuwa ni kipa ambaye anapenda sana kutema kwenye mechi ya dabi. Simba pia wanamkosa Musa Kamara, nafikiri yupo Hussein Abel pamoja na huyu mgeni. Hapa kunawezekana kuwa na dosari ya aina yote ya kiufundi kwa Simba.
Hapana, mimi binafsi sijaona kama Kasali ana makosa hayo ambayo tunaweza tukaweka mjadala mrefu kwamba ni kipa mwenye makosa. It happens sometimes wachezaji kufanya mistake, lakini sidhani kama inaweza ikawa ina decide kitu chochote kwenye ile future yake ambayo wanahitaji kuweza kuidecide.
Kwa hiyo hakuna shida.
Sijaona shida yoyote.
Bana sawa, lakini tumemwona Pacome Zouzoua amesafiri na timu licha ya kwamba kuna story ambazo zinasema injury injury na nini. Unafikiri huu unawezekana kuwa ni mtego kwa Simba kuelekea mchezo, kwa sababu unasema dabi inachezwa nje, inachezwa ndani, mind game zaidi.
Na mimi si muumini sana wa hizi mind games or whatever. Naamini Simba wanapaswa kujiandaa kucheza na Pacome, wanapaswa kujiandaa kucheza na wachezaji wote wa Young Africans. Mwajiriwa wa Yanga ni Pacome, si ndio? Na Simba wanaenda kucheza dhidi ya waajiriwa wa Yanga, sijui unanifahamu. Kwa hiyo ukisema labda Pacome sijui awepo asiwepo, ni mind game or whatever. Naamini alikosekana kwenye mchezo uliopita, inawezekana hajarecover kwa kiwango anachokihitaji, lakini bado haiondoi ukweli kwamba wanaenda kwenye mchezo mwingine mzuri, mchezo mwingine mgumu ambao whether atakuwepo ama asipokuwepo, lakini bado haiondoi taswira ya mechi ngumu. Yanga wanaweza kacheza na wachezaji wengi tu na bado wakajaribu kudeliver ubora ule ule ambao wangeweza kupata pia wakati Pacome yupo.
Tuseme Pacome akikosekana kwenye mechi inaweza ikaletea athari kwa namna moja ama nyingine Young Africans, au hakuna shida kucheza bila Pacome kwenye dabi?
Ukichukua wastani wa siku za hivi karibuni, ni mchezaji ambaye amekuwa na anafanya vizuri sana kwenye hizi derbies. So wangetamani kuwa na wachezaji wote. Furaha ya mwalimu yote ni kuwa na wachezaji wote ili awe na wigo mpana yeye wa kuchagua nani acheze na nani asicheze. Lakini Yanga wametoka kushinda 5 bila ya Pacome, si ndio? Wametoka kushinda pia mchezo wa nyuma yake bila ya Pacome dhidi ya Namungo, na kama nakumbuka vyema hata ule mchezo uliopita ule dhidi ya wale wamecheza karibu mechi 3 sasa hivi bila ya Pacome.
La Cosmo.
Yes, wale Cosmopolitan wamecheza bila Pacome na wakashinda vile vile. Timu kama timu inaweza ikacheza bila Pacome kwa sababu imeshaonyesha hivyo msimu huu. Kwa hiyo hata kama hata kuwepo bado wapo wengine ambao wanaweza kajaribu kufanya kitu cha tofauti na matokeo yakawa bora vile vile, lakini unahitaji wachezaji wengi wawe bora na wawepo, upatikanaji wao usiwe na mashaka, ili kuendelea kutengeneza rhythm ya ushindani kwenye kikosi, lakini pia kupata faida ya options nyingi ndani ya pitch.
Ally Kamwe nimesikia kwenye social media mbalimbali anawazungumzia kwenye mrengo chanya sana Simba, kwa maana wana kikosi kizuri, wana kila kitu, wanaweza kuwapa mchezo mgumu. Ubora wa Simba ambao anauona Ally Kamwe, licha ya kwamba ana rekodi nzuri za kuwafunga mara 6 mfululizo, still anaona huo ubora. Ni upi ambao huo ubora ambao anauzungumzia Ally Kamwe?
Nafikiri ni maeneo ya kutengeneza nafasi. Simba wanatengeneza sana nafasi kwa siku za hivi karibuni, though hawazitumii kwa ufanisi mkubwa, lakini wanazitengeneza, na hata ukitazama conversion rate yao sio kubwa sana, lakini uwezo wa kutengeneza nafasi wanazitengeneza. Lakini pia ukumbuke Simba kwa siku za karibuni haruhusu magoli mengi kama ilivyokuwa inaonekana pale katikati, ama hafikiwi sana kwenye goli lake kama ilivyokuwa pale katikati, kwa sababu hapo katikati ilikuwa ni wewe tunaamua saa ngapi umfikie Simba, saa ngapi usimfikie.
Na hilo
Kwa hiyo nafikiri hilo pia linaweza likawa linafanya Ally Kamwe akawa anazungumzia hivyo, lakini pia inawezekana ni dhihaka, inawezekana, yeah, why not?
Kwamba kawa na wadhihaki ya Simba.
Yes, inawezekana kabisa, kwa sababu ndio sura nyingine ya mpira wa miguu ilivyo. Kwa hiyo vyote na vyote vinabaki hivyo hivyo kwamba wao ndio wanaojua wanachokihitaji zaidi, lakini nafikiri Simba kwenye maeneo ya kutengeneza nafasi imekuwa ni timu ambayo inatengeneza nafasi na ina viungo wengi.
Unafikiri ni mchezaji gani wa Simba anaweza kuwa mwiba mkali, kwa sababu kuna maingizo mapya ambayo anaonekana amefanya vizuri. Anicent Aura anatajwa sana miongoni mwa wengi ambao wanamtegemea kumuona akiwa na mchezo mzuri kesho.
Kwa namna ya uchezaji wa Yanga, mtu ambaye anaweza akawapa disturbance Yanga nafikiri labda Alassane Kante.
Alassane Kante.
Yes, kwa sababu moja tu, anapiga pasi nyingi sana forward za kwenda mbele, yaani muda wote anapiga pasi za kwenda mbele, pa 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 pa, anatembea. Kwa hiyo hiyo ndio kitu pekee ambayo inaweza ikafanya Yanga wakawa hatarini, lakini kinyume na hapo sioni kama inaweza ikawa ni hatari kubwa sana kama ambavyo watu wengi labda wanazungumza. Wachezaji wengine unaweza ukawakaba kwa namna yao, lakini ni ngumu sana kumkaba mtu ambaye hachezi, hakimbii na mpira. Wanaona, mimi kwangu nafikiri ndio disturbance kubwa zaidi, na mara nyingi wao wanakuwa ni wachezaji ambao wana hatari,
Kwa kina Libasse, kina Loemba, kina Aura, hawa inawezekana wasiwe chochote mbele ya Yanga.
ni wachezaji wazuri na wachezaji hatari, lakini umeniuliza mchezaji ambaye anaweza kawa na madhara makubwa, basi kwangu nafikiri ni huyo ambaye anaanzisha hizo movement za kina Loemba na wenzake. Yeah.
Okay, sawa. Karata yako unampa nani tumalizie hapo? Simba au Yanga?
No. Nitakuwa nafanya kazi ya uganga, yes, lakini nafikiri ni swala la namna, unajua maandalizi tu, nani ambaye yuko kwenye fresh mood, nani ambaye mwalimu wake amewaambia nini wachezaji.
Sheikh Yahya.
Kwa kufanya hivyo inawezekana kabisa wakaweza kudeliver.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.